Ethiopia inapaswa kuendeleza zaidi kuunganishwa na kuimarishwa kwa juhudi za kidiplomasia kuelekea utekelezaji wa mkataba wa mfumo wa ushirika wa Nile, wawakilishi wa baraza la watu walisema. Mfumo huo uliwekwa wazi kwa kusainiwa mnamo mwaka 2010. Ethiopia, Rwanda, Tanzania, Uganda na Burundi ziliidhinisha makubaliano hayo kati ya kipindi cha kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2023. Sudan Kusini iliidhinisha mfumo huo mnamo Julai 8 mwaka 2024 kama nchi ya sita, na hatua hii iliyochukuliwa na nchi hiyo imefanya utekelezaji wa mfumo huo kuwezekana. Mjumbe wa kamati ya kudumu ya uhusiano wa mambo ya nje na masuala ya amani katika bunge hilo, Sadiq Hadem, alisema kuwa ingawa mfumo huo umekuwa wazi kwa ajili ya kutiwa saini tangu mwaka 2010, imechukua miaka 14 kuingia katika awamu ya utekelezaji. Sadiq alisema kuwa athari zilizopatikana kwa nchi zilizotia saini kuhifadhi mikataba ya maji ya Nile iliyotiwa saini wakati wa ukoloni kati ya miaka 1929 na pia mwaka 1959 ilitatiza utekelezaji wa mfumo huo. Hata hivyo, nchi hizo zimechagua kuacha mkataba ya zamani ya kikoloni ambayo inakataa manufaa ya pamoja, Sadiq alisema na kuongeza, badala yake walipendelea kukubali mfumo unaolenga kufikia ushirikiano na kuhakikisha usawa wa maji ya mto Nile kati ya nchi. Kwa hivyo, ahadi kama hiyo ya kutia saini mfumo iliwezeshwa kuingia katika awamu madhubuti ya utekelezaji, alisema akiongeza. Utekelezaji wa mfumo huo unaifanya mikataba ya kikoloni kutokuwa na thamani na kuhamisha mifumo ya muda husika ya zamani kuwa mfumo wa kudumu. Wakati wa utekelezaji wa mfumo huo, tume ya bonde la mto Nile inayojihusisha na kutambua matumizi ya haki na uwiano ya maji ya mto Nile itaanzishwa. Makubaliano hayo pia yatakuwa na mchango mkubwa katika kubadilisha wazo lisilo sahihi la kujikita katika baadhi ya nchi kuhusu maji ya mto Nile kuwa ushirikiano mpya wa rasilimali za maji, Sadiq alisema. Utekelezaji wa mfumo huo utakuwa na matokeo chanya kwa nchi ambazo bado hazijatia saini mfumo huu kujiunga na kuidhinisha hati. Aidha, mfumo huo utasaidia kupata kukubalika kimataifa na kutengeneza fursa ya kupata usaidizi wa kiufundi, kifedha na kidiplomasia. Ethiopia ni nchi ya kwanza ambayo ilitia saini na kuidhinisha mfumo huo, Sadiq alisema, akiongeza, shughuli zilizofanywa katika uhusiano wa kidiplomasia na kati ya watu na watu zilichangia kwa kiasi kikubwa katika kufanikisha awamu ya utekelezaji wa mfumo huo. Sadiq pia alisisitiza haja ya Ethiopia kufanya shughuli jumuishi za kidiplomasia kwa ushirikiano na nchi za bonde la mto Nile kuelekea utekelezaji wa mfumo huo katika muda mfupi.